Hii huduma hamtaipata kirahisi bila kuwa na viongozi hao wa kitaifa. Katibu mkuu, nafasi yako tunaijua. Tulikushauri kidogo tu pamoja na management yako, rais na makamu wa rais, lakini umefanya pakubwa kuliko sisi. Huu ni mkoa wa 6 kati ya mikoa 26. Hiki ni kituo cha 6. Naombeni sana walimu, usiogope kutoa changamoto yako.
Sisi Chama cha Walimu Tanzania tuliona ni vema, kama alivyotangulia kusema Kuti hapa, tuliona ni vema tufanye huduma hii hasa kwa kuishirikisha serikali, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanya ziara zetu kama chama cha walimu, tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana zinazowakabili walimu, na tunazichukua, baadhi zinafanyiwa kazi kwa haraka, lakini zingine zinakuwa ngumu sana. Kwa tukaona ni vema tunapofanya ziara zetu tushirikiane na serikali. Kwa hiyo tuliomba serikali kupitia ofisi ya Rais kama tulivyotaja pale mwanzo. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuridhia kazi hii ifanyike, pamoja na kwamba muda wa kupandisha madaraja walimu ulikuwa umeisha, lakini aliongeza muda yeye mwenyewe ili kuweza kutoa huduma kwa walimu ambao walikuwa wamebaki bila kupanda madaraja, lakini kwa walimu ambao walikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo malimbikizo ya mishahara, ikiwemo uhamisho, ikiwemo likizo na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutumie fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamshukuru sana kwa kazi nzuri hii. Comrade Makamu wa Rais, tunaamini kwa huruma ya rais wetu na kwa upendo wake kwa walimu, zoezi hili litafanyika kwa usawa wake na kwa usahihi wake. Leo katika mkoa wa Pwani ni mkoa wa 7, ukianza mkoa wa Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, Dar es Salaam na hapa Pwani. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea. Baada ya hapa tutakuwa na mapumziko mafupi kwa ajili ya kupisha likizo pamoja na sikukuu za kufunga mwaka na kufungua mwaka. Baada ya hapo, shule zitakapofunguliwa, tutaomba kibali kingine serikalini, na tunaamini serikali yetu kwa kuwa ni sikivu itaridhia ili tuweze kuendelea katika mikoa mingine. Na katika kuzunguka huku kwa hii mizunguko ya kuwafikia walimu, tumegundua kuna changamoto nyingi katika kuwahudumia walimu. Changamoto baadhi, walimu wengi wamekuwa wakilalamika kukusanya nyaraka na kutakiwa kupeleka nyaraka tena kwa mara nyingine, wanapeleka nyaraka tena, wamekuwa wakipeleka mara kwa mara, wengine hawapati ufumbuzi wa changamoto walizonazo. Lakini kwa hii timu, nyaraka ulizokuja nazo leo hizo hizo zitakusaidia kutatuliwa changamoto yako hapa hapa, na utaondoka hapa ukiwa na amani ya moyo.
Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuwa walimu. Maana yake ni nini? Kuwatoa watu kutoka katika hali ya zero, kuwaweka akili zao zielewe mambo, waishi dunia hii kwa raha, kwa sababu wana elimu. Kwa hiyo kazi yetu usipoifanya kwa uaminifu, usipoifanya vizuri, unasababisha uumbaji wa Mwenyezi Mungu wa binadamu ukose raha ya kuishi duniani, kwa sababu wewe uliopewa kazi hiyo kuifanya, umeifanya kwa ulegevu na umesababisha taifa la baadaye liwe si taifa kamilifu Kwa sababu aliyepewa kazi kuifanya hakuifanya anavyostahili kufanya. Sasa mimi mwalimu na wewe unayenisikiliza, lazima tufikiri kwa aina ya kazi tuliyopewa na jukumu tuliopewa kwa maisha ya maendeleo ya Tanzania, lakini maisha yako binafsi kiimani. Kiimani kwa sababu kwa kukosea kufanya kazi ya uumbaji wa kutengeneza uumbaji wa akili ya mtoto, ukiacha kufanya hivyo umefanya jambo la uharibifu linaloweza kutafuna maisha yako baadaye bila wewe kujua. Kwa hiyo kama walimu lazima tuwe na akili katika eneo ya aina ya kazi tuliyopewa. Ni tofauti na kazi nyingine. Sio kwamba fundi seremala hana umuhimu, lakini angalia aina ya kazi anayoifanya. Halafu fikiri kwa kazi tunayoifanya sisi. Nimeanzia hapo. Pamoja, kama zipo changamoto kwa mfano kwenye chama cha walimu, tuzitatue tukiwa ndani tumefikiri kwa kina. Mbaya asemwe kwa ubaya wake, mharibifu asemwe kwa uharibifu alionao, na tutengeneze strategic ambayo itatusaidia tunavukaje hapa, twende kwa pamoja vizuri, lakini si kuvurugana sisi kwa sisi. Hatuwezi kufanikiwa hata kidogo, hata kidogo. Wakati mwingine kuna vitu tunavitengeneza vizuri sana vinavyoweza vikatusaidia, lakini kwa sababu ya mawazo tofauti tofauti tunakuja tunapigwa kwa ujanja ujanja mwingi, tunapotea, watu wanatutoa kwenye reli, jambo ambalo si sahihi. Napenda nirudie hapa kwenu. Yai, kile kifaranga kilichoko ndani ya yai, kama yai hilo litaanguliwa kwa nguvu inayotoka ndani ya yai, maisha ya kiumbe hicho yanaendelea. Lakini kama nguvu ya kuangua lile yai itatoka nje ya yai, ndiyo yai hilo livunjike kwa nguvu inayotoka nje, maisha ya kiumbe kilichoko ndani ya yai yanaishi hapo. Usikubali wakati wowote ule kusikiliza mambo ya nje yanayotaka kuleta hoja wakati wewe una mambo yako ya ndani yanayohusiana na utumishi wako. Tuongee ndani. Kuna jambo linatakiwa kurekebishwa na kufanyika vizuri, tulitengeneze, maisha yaendelee. Si tulitengeneze maisha yaishia hapo, tutapotea. Kwa jambo hili sasa, kwa jambo hili angalau leo unaweza ukatoka hapa umesema kama mtu mmoja aliyesema, na nairudia hii tena, alikuwa kipofu haoni, akapita mtu mmoja akamsaidia, aina ya upofu aliokuwa nao ukaondoka, na ameishi kuwa kipofu kwa muda mrefu, hakuwahi kupata msaada wowote ule. Lakini siku moja ikatokea akapata msaada, akajikuta anaona. Kwa sababu zilikuwa zimewekwa sheria kwamba siku hiyo ambayo ameponyeshwa shida aliyokuwa nayo haikuwa siku ya kufanya kazi yoyote. Wakamuuliza walipomuona sasa anaona, badala ya kufurahi aliyekuwa haoni sasa anaona, wanamuuliza maswali: ni nani amesababisha wewe umeona? Ni yule mtu ambaye anaonekana ni mwenye dhambi sana ndo amesababisha hii, amevunja na sheria, anaitwa nani? Sasa yule ndugu akasema, mimi mambo yote mnayoweza mkaniuliza mimi sijui, ni mwenye dhambi, sina habari. Najua jambo moja tu, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hii story nyingine mnayoniambia mimi sijui. Aina ya shida uliyokuwa nayo kama imetembea na wewe kwa muda mrefu, now this is the time. Hello, this is the time ambao ungewakuta Dodoma wako mbele yako.
Ile safari ambayo ungekwenda sasa, hawa hapa, hawa ulikuwa nao. Sasa ipo hoja hapa, ipo hoja huku. Jambo lako na aina ya ushauri utakaopewa leo, tunataka kuamini ndiyo tiba ya jambo ulilonalo. Aina ya ushauri utakaopewa upokea, kwa sababu kama kuna angalau uponyaji upo hapa leo. Amesema katibu mkuu, na mimi niseme tutachukua tathmini, mwisho wa siku tutajua sasa nani alibaki alikuwa na aina ya jambo fulani, au bado kuna tatizo gani ambalo viongozi hawa ili walitatue. Labda kwa mfano unatakiwa utoke waraka maalum kulingana na aina ya jambo lilivyoonekana kwa uzito wake. Hatuwezi kulipata bila kufanya haya tunayoyafanya ili kujua ukubwa wa tatizo uliopo na tukiwa nao wao wenyewe. Kwa hiyo jambo hili mtu mwingine akibeza, ukimsikia huko ujue ana shida hivi kidogo. Kwa hiyo nimesema haya, niwaombe tusivurugwe kama walimu. Tulitengeneza jambo moja linalohusu MCB, tukawa na mwalimu Commercial Benki, tukavurugwa hapo, tukapoteza network. Wakati ilikuwa hivi, walimu 250,000 kuuliza salio peke yake, kama unachangia shilingi 300 kwa kuuliza salio mara moja, walimu 250,000 kwenye benki unayopitia nayo mshahara ni sawa na shilingi milioni 75 kwa kuuliza salio mara moja, milioni 75. Na ninyi ni sahihi, mnajua hakuna anayeuliza salio mara moja siku ya mshahara. Atauliza mara ya kwanza saa 4, atauliza mara ya pili saa 7, na atauliza mara ya tatu saa 10. Alafu ndo anaona kitu kimeingia. Kuuliza salio mara moja, walimu 250,000, milioni 75 mara moja. Na vyeti vya hisa mnavyo. Nataka kuuliza faida iko wapi? Mbona tuna cheti tu? Hufanye biashara na benki ambayo una cheti nacho, unayo cheti, na kuuliza salio mara moja ni milioni 75. Kukutunzia akaunti kwenye benki hiyo ambayo unapitishia mshahara, wanachukua shilingi 3,000 kila mwezi kama umechukua benki statement. 3,000 mara walimu 250,000 ni milioni 750 kila mwezi. Una cheti cha hisa, hufanyi biashara na benki, ipitishie mshahara wako kule, ili tubaki tunazungumza, basi lije na tawi hapa tufanye na mpango ule, lakini tumeungana pamoja, kuna jambo tunajua lina faida na cheti cha hisa nacho, ili mwisho wa mwaka nipate faida. Tumevurugwa hapa hivi maneno maneno, tukapotea. Inawezekana huko ambako mshahara wako unapita huwa wanakupa wewe mwisho wa mwaka. Sasa kwa sababu sio kikao cha maswali na majibu, lakini angalau hilo dongo liwe nimetupa kwako, ili ujue kumbe kuna kitu kilikuwa na akili, kilitakiwa kitengenezwe vizuri, kituletee faida baadaye. Bahati mbaya watu wanataka faida sasa hivi, hana biashara yoyote na benki hiyo, ila anataka faida. No, no, kuna kitu mahali fulani tunatakiwa kutengeneza. Niwatakie kila la heri, tuungane kwa pamoja. Kuna mipango mizuri tunaendelea nayo, tunataka kuendelea kuhakikisha kuwa na chama imara, na huu ni mwendo tumeanza.